Wafugaji ni watu wakubwa sana katika taifa letu. Sekta ya ufugaji ndio sekta namba 2 katika kutoa huduma ya chakula katika taifa letu ukiondoa kilimo. Lakini sekta ya ufugaji ndio sekta kubwa ya kijamii ukiondoa kilimo ambayo inatoa ajira katika taifa letu. Kwa hiyo ni sekta ya muhimu sana ambayo tunadhani ni lazima itetewe kwa nguvu zote zote zile tunazoweza, na ni lazima wale ambao wanafanya kazi ya utetezi wajengewe mazingira mazuri ya kufanya kazi ya utetezi wafugaji. Kwa sababu watetezi wafugaji mnatetea jamii ambayo ina changamoto nyingi sana. Mnatetea jamii ambayo inakumbana na changamoto kwanza za mabadiliko ya hali ya hewa kwa kiasi kikubwa. Wahanga wakubwa wa mabadiliko ya hali ya hewa ni wafugaji. Lakini mnatetea jamii ambayo inaathiriwa na sheria na sera mbalimbali katika nchi yetu kwa kiasi kikubwa. Lakini mnatetea jamii ambayo imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na mifumo ya kibiashara ya uwekezaji katika maeneo yetu yote ya kitaifa. Wahanga wakubwa ni wafugaji. Katika mfumo wetu wa uhifadhi wa mazingira, manake mifumo yetu kwa mfano ya hifadhi za kitaifa, kwa asilimia kubwa mfumo uliopo umewaathiri kwa asilimia kubwa wafugaji. Hayo machache tu ni maeneo ambayo inaonyesha kwamba kazi yenu ya utetezi ni kazi kubwa sana na ni ngumu sana. Kwa hiyo ombi langu kwenu ni kwamba muendelee kushikamana, kufanya kazi kwa pamoja, msijikute kwamba mnagawanyika. Wafugaji wamejaa nchi nzima. Tumieni chama chenu, tumieni mashirika yenu kuwa pamoja kuhakikisha kwamba mnawatetea wale ambao wapo kwa ajili ya mpo kwa ajili yao. Kazi yenu hii inatambuliwa kwa mujibu wa sheria ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yenu hii inatambuliwa kwa mitandao, kwa sheria mbalimbali za kimataifa, sheria mbalimbali za ndani za kikanda. Kazi ya utetezi wa haki za binadamu na kazi ya utetezi wa wafugaji Tanzania ni kazi ambazo zinalindwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wafugaji ni Watanzania kama Watanzania wengine, na nyinyi mko kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania hawa wanaendelea kujihudumia wao wenyewe, lakini wanaendelea kuwahudumia Watanzania wengi ambao wanategemea mazao ya wafugaji.
Kweli tunajua tuna changamoto nyingi sana za wafugaji katika nchi hii, lakini sisi kwa upande wa chama cha wafugaji tumeendelea sana kuhakikisha kwamba jambo hili tunalipigania na kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wasiweze kupata madhara makubwa. Tufanye ushirikiano wa kutosha ili kuweze tuwasaidie wafugaji. Sasa ndio katibu mkuu anatoka Morogoro, Masai, mwenyekiti mimi Mang'ati, makamu Msukuma. Kwa hiyo niwahakikisheni kwamba shughuli sasa zitakwenda kufanyika, lakini tumefanya kazi kubwa hasa katika wilaya ya Ngorongoro. Swala la kuhamisha wafugaji pale katika wilaya ya Ngorongoro ni swala mtambuka na ni swala ambalo linahitaji majadiliano mapana, kwa sababu wale wafugaji ni wafugaji ambao maisha yao yote yanategemea mifugo. Mimi nimesimama hapa mbele yenu hapa, mimi ni mfugaji. Ukininyang'anya ng'ombe, maisha yangu yote yatakuwa tayari yameshaharibikiwa. Hiki chama sasa sio kama kile cha zamani mlichokuwa mnakijua. Chama kimesimama, tuko vizuri sana na tunawahudumia wafugaji kila kona. Mimi toka niingia na wenzangu tumekwenda zaidi ya wilaya 95. Mimi mwenyewe nimekuja wilaya kwa kanda hii ya kaskazini, nimekuja Kiteto, nimekuja Simanjiro, nimekuja Monduli, nimekuja Hanang, nimekwenda Babati, tumekwenda Karatu, nimekwenda paka Ngorongoro. Nimekutana wazee wa Ngorongoro, wakina Mzee Sululu, wakina Mzee Shaudo na wengine wengi ambao hata siwafahamu. Sisi tulikuwa tumebaki nyuma. Na ndio maana bajeti hii sasa iliyopita sisi tumeanzisha wakala wa usimamizi wa mifugo ambaye wale wote watakwenda ile wakala watakwenda kusimamia maeneo yote ya malisho ya mifugo. Mambo ya maonevu yamefika mwisho. Kutakuwa na changamoto za hapo na pale, lakini tutashughulika nayo. Ushirikiano wetu huu tukionyesha kwa dhati, nafikiri matatizo ya wafugaji yatakwenda kupungua. Sisi Mungu ametuumba. Kuna mtu mmoja alikuwa na juzi nilipolima shamba langu likaliwa, akaniambia, wewe usilikuwa unataka mwenyewe. Sisi Mungu alisema kazi yetu ni kufuga sio kulima. Nani alikuruhusu kalime? Sasa tukiachia hizi ng'ombe tutakwenda wapi? Mimi ninaombeni tusimamieni majukumu ya wafugaji.